Mwishoni mwishoni mwa mwaka, si ndio? Zimebaki siku 10 na ngapi wamesema? 13. 13 zimebaki, siku chache sana. Kwa hiyo ninaomba tuweze kutafakari neno ambalo ni msaada wetu katika siku hizi ambazo zimebaki kuelekea mwaka mpya, kuelekea sikukuu za Krismasi, kuelekea sikukuu za mwaka mpya. Mambo ni mengi sana katika jamii za watu wasiomjua Mungu, lakini pia katika jamii za wacha Mungu, za waenda mbinguni. Mambo ni mengi sana sasa hivi katika siku hizi za kuelekea mwisho wa mwaka. Kwa hiyo ni vizuri kujiweka wakfu mbele za Bwana, kwa sababu yule mwovu yani hapumziki, na hasa siku hizi za kumalizia malizia mwaka. Ibada za matambiko sasa hivi ndipo zimeongeza kasi kabisa katika hizi siku zilizobaki kuelekea mwaka mpya. Matambiko, kuvaa mahirizi, kwenda kwenye ibada za siri. Ibada za siri sasa hivi zimekuwa ni nyingi sana, ibada za siri, ibada za kuweka maagano na nguvu za kuzimu. Sasa hivi ndipo zinaamushwa zaidi na kutenda matendo ambayo ni maovu zaidi kuelekea mwisho wa mwaka, kuelekea tunapoanza mwaka mpya. Na pia mwaka mpya unapoanza, mambo ni magumu ambayo yanasonga sana maisha yetu ya kiroho. Ni magumu mengi, na katika context za mjini ndilo tatizo kubwa kabisa. Kanisa linasongwa sana na mambo maovu, mambo yaliyo mazito. Siku hizi kuna tatizo, kuna hizi dini za siri. Dini za siri, mchungaji anakuwa hajui, mwinjilisti anakuwa hajui, wazee wa kanisa wengine wanakuwa hawajui, lakini kondoo za Bwana, Wakristo ambao wameitwa kwa jina la Yesu, wamejiingiza katika dini ambazo ni kuweka maagano na nguvu za giza na nguvu za kuzimu, na viongozi hawajui. Na sasa masharti yake ni rahisi. Wewe endelea tu kwenda kwenye ibada yako, ni sawa tu, lakini usiache kwenda kwenye hizi ibada za nguvu za giza, ibada za mashetani. Na wengine wanamwabudu Mungu mbashara kabisa, live kabisa kwenye ibada hizo. Hizo dini zimeshika kasi sasa, na katika siku hizi za kuelekea mwisho wa mwaka ndio utasikia mauaji ya kutisha, ndio utasikia matambiko ya kutisha, kutoa dhabihu za wanadamu, mambo maovu. Kanisa la Bwana, msimame imara. Na wengine wanakuja kwa nguvu ya uchumi, kwa nguvu ya pesa, kwa nguvu ya mali. Sasa ni majaribu makubwa ambayo ni vizuri kuyashinda. Bwana Yesu asifiwe. Napenda tutafakari mambo matatu ambayo msingi wake ni katika ile Marko sura ya kwanza na mstari ule wa 3.
Neno la Mungu linasomeka kwamba sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Huyu ni mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji, ambaye alikuwa na dhehebu lake, alikuwa dhehebu la Kiyahudi, maana kulikuwa na madhehebu mengi katika kipindi kile pia. Lakini yeye huyu mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji, inasadikika alikuwa ni muumini wa dhehebu moja linaloitwa Wasafi. Wasafi. Wao waliitwa wa SNS, Wasafi. Sasa yeye ni katika ile dhehebu walichukia mambo ya uchafu uchafu, walikuwa ni watanashati, walikuwa wanavaa vizuri, walikuwa wanaoga mara kwa mara, walikuwa ni watu ambao ni wasafi. Waliamini katika usafi, kitu ambacho ulikuwa mkazo wake ulikuwa ni msingi wa watakatifu wasio na madoa madoa ya uchafu, uchafu wa dhambi. Wakatengeneza dhehebu hilo. Sasa inasadikika Yohana Mbatizaji alikuwa muumini wa hilo dhehebu la Wasafi. Na pia yeye hakuhubiri, hakuingia mjini na kuhubiri. Alikuwa na approach yake ya ajabu sana huyu mtumishi. Hakuingia kwenye vijiji na kuhubiri vijijini, na hakuingia mjini na kuhubiri mikutano ya Injili mjini, hapana, wala vijijini, hapana. Yeye alihubiri nyikani, nje ya mji, nje ya vijiji. Inaonekana alikuwa na vipaza sauti vizuri sana. Alikuwa akipiga kelele akihubiri akiwa nyikani, na watu walisikia sauti inayotoka kando kando ya mji, kando kando ya vijiji, walimwamua kumfuata kusikiliza ujumbe wake wa Injili. Sasa inasadikika ni kwa sababu hakutaka kuchangamana na wenye dhambi kule mijini, kuchangamana na watu wenye dhambi katika vijiji. Alijitenga wamfuate kule aliko. Sasa yeye Bwana Yesu alipokaribia kuzaliwa, ujumbe wake ulikuwa wa aina mbili. Kwanza nasema itengenezeni njia ya Bwana. Alafu ujumbe wa pili ulikuwa ni yanyosheni mapito yake. Hizo main point kubwa mbili ambazo ndizo zilibeba mahubiri yake, zilibeba homiletics yake. Yanyosheni mapito ya Bwana, itengenezeni njia ya Bwana. Na watu walitoka katika miji na vijiji na kumfuata kule alikokuwa.